Studied.
Soma Galapo, sehemu moja inaitwa Samasi.
Sekondari.
Sijafikia huko.
Ulifikia?
Niliishia la tano.
Baba yako yuko wapi?
Kwa father.
Alifariki.
Okay, njoo. Una struggle sana kwenye maisha. Na una struggle kwa sababu wewe ni kama mtoto yatima, lakini pia mmedhulumiwa.
And you are struggling because
Ndio.
Yaani kitendo cha baba kufariki ni kunyang'anywa kila kitu.
the act of your father's death,
Jamani, maisha sio utafutaji tu, maisha ni baraka.
not only sins, life is a blessing.
Wewe ni mtoto wangapi?
What
Kwa mama yangu mimi ni mtoto wa pili.
Okay. Dori, Mungu anakutoa kwenye mfumo na unatoka. Ila na wewe usije ukaoa wake wengi, utapoteza mwelekeo wa maisha.
you be delivered,
Sio, unanielewa?
Do you understand me?
Nakuelewa.
Yaani nakuombea na unaondoka na nuru, lakini usije ukaoa wake wengi.
I pray for you, but never marry a lot of women.
Watakuja kukufifisha na watakuondoa kwenye mafanikio ya maisha.
Finish you and take success.
Unaelewa vizuri?
Do you understand me clearly?
Na usifanye biashara ya miraa.
And do not business.
Oh. Kijana nisikilize, utafungwa maisha.
Listen, so do not sell
Usifanye biashara ya miraa.
Sherehe ya miraa.
Mungu atakupa neema kubwa kupitia mafanikio ya duka.
illegal business. God will grace you.
Hii duka naliona litakuwa dogo tu la kawaida, lakini litainuka zaidi.
This will be an ordinary shop, but through this shop,
Watu wakikuletea tamaa za kuuza miraa ndani yake, waambie hapana, sitaki.
while you sit to sell
Mighty name of Jesus Christ.
illegal, do not accept. The hand of God is at work, delivering him from the curse.
Thank you Jesus. Unajua mirungi?
Ndio.
Be careful.
Kwa makini.
Be very careful.
Kwa makini.